Jeshi la polisi mkoa wa Tanga limefanikiwa kuwakamata watu watano kwa makosa ya wizi kwa njia ya mtandao ambao ni Said Amir mwenye umri wa miaka 21, mkazi wa Kimara, Dar es Salaam, Athumani Amir Athumani mkazi wa Mbezi Mwisho, Dar es Salaam, Brian Matina Mayunga mkazi wa Mombasa Ukonga, Dar es Salaam, James John Nathanieli mkazi wa Kitunda, Dar es Salaam na Peter Michael Babuya mkazi wa Arusha, mwanafunzi wa chuo cha uhasibu IAA. Taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Tanga ACP Almachius Mchunguzi imeeleza kuwa watuhumiwa hao wamekamatwa kwa nyakati tofauti katika maeneo mbalimbali nchini kama Dar es Salaam na Masasi mkoani Mtwara baada ya kujifanya mawakala wa kujitegemea wa kampuni za Tigo, Vodacom na Airtel na kuiba fedha kiasi cha shilingi 20,390,000 kwa njia ya mtandao, mali ya Abdul Hamed Shedafa, mfanyabiashara na mkazi wa wilaya ya Muheza mkoani Tanga. Aidha, amesema baada ya uchunguzi wa kitaalamu kufanyika, imebainika kuwa walitumia mbinu za ulaghai ikiwemo kutumia namba za simu zilizosajiliwa kwa majina mengine ili kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha nne kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.